Sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Natumaini kwamba mzima afya, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa leo inatoka katika shirikisho la soka mpira wa miguu barani Afrika ni CAF, ambapo taarifa iliyotolewa na imeweza kushtusha, lakini pia imekuwa na maswali mengi, watu wakiwa na maswali mengi kichwani, kwa nini imekuwa hivyo. Hii imekuja mara baada ya shirikisho la soka la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF limeweza kutoa taarifa kuweza kufutwa kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini sababu yenyewe imeweza kutolewa, na kama inavyokumbukwa msimu uliopita ni timu ambazo ziliweza kufika fainali ni USM Alger dhidi ya Young Africans, ambapo timu hizi za kukutana kule nchini Algeria na mechi ikamalizika katika fainali hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022 katika msimu wa mwaka 2022 2023 mara baada ya USM Alger kuweza kuchukua ubingwa wa michuano hiyo, huku Young Africans wao wakaweza kurudi na medali za CAF. Lakini sababu imeweza kutajwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Patrice Motsepe amesema kuna uwezekano mkubwa wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kufutwa kwa vile hayana faida kwa timu na mpira wa barani Afrika. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari jijini Abidjan, Ivory Coast, kuna kufanyika fainali za mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, Patrice Motsepe alisema uamuzi huo unalenga kuyapa nguvu mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la ligi ya Afrika AFL ambayo yana manufaa makubwa zaidi kwa klabu zote barani Afrika. Patrice Motsepe alisema kuwa gharama za uendeshaji na usimamizi wa mpira wa miguu ni kubwa, hivyo ni vyema kubaki na mashindano machache yenye ufanisi na faida. Hivyo CAF inajiandaa kufuta kombe la shirikisho barani Afrika kama moja ya sehemu ya mashindano hayo ambapo timu mbalimbali huwa zikishiriki. Hivyo ndivyo sababu imeweza kutajwa kwa nini kombe la shirikisho barani Afrika linakwenda kufutwa, ambapo sababu hiyo imeweza kutolewa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ni CAF ambaye anaitwa Patrice Motsepe, ambaye amesema kuna uwezekano mkubwa wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation Cup kufutwa kwa vile hayana faida kwa timu za mpira miguu barani Afrika. Yapi maoni yako wewe mtazamaji wa Mashishi TV kwa hicho ambacho kimeweza kutajwa na rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika ni CAF kuenda juu ya swala zima la michuano hiyo ya kombe ama mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika huenda likaenda likafutwa kutokana na vile ametaja sababu hayana faida kwa timu na mpira miguu barani Afrika. Lakini sababu hiyo inakumbuka kuwa aliweza kuitaja kama ilivyosema hapo awali katika mkutano na waandishi wa habari kule Abidjan, Ivory Coast, ambapo kunakofanyika michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa maana ya AFCON, ambapo yeye Motsepe amesema uamuzi huo unalenga kuyapa nguvu mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la ligi ya Afrika kwa maana FL ambayo yana manufaa makubwa zaidi kwa vilabu vya soka barani Afrika. Je, unaungana na rais wa shirikisho barani Afrika kwa hichi ambacho anakisema? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni Official Moto Msanuaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, Facebook pamoja na TikTok utakuwa napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok utakuwa tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.